It's great to be in the house of the Lord.
Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana.
And I shared this earlier this morning that I am from the U.S.
Nilisema mapema kwamba nimetoka US.
I was here, right here, 2 years ago
Nilikuwa hapa hapa miaka 2 iliyopita
when there wasn't anything,
mahali ambapo hakukuwa kitu,
but there was a field.
lakini kulikuwa na kujaza, yaani kulikuwa na kiwanja,
And the Lord had given your pastor a vision.
na Bwana Mungu amepatia kiongozi wenu maono.
Amen.
Amen.
And we had the honor to pray right here
Na tumepata nafasi ya kuabudu pale,
that the Lord would bring his harvest.
na Bwana ataleta mazao yake.
And here you are. Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Yeah.
I want to thank your pastor
Namshukuru wachungaji wenu
for making me feel welcome.
kusikia kwamba nimekaribishwa.
Asante sana.
Asante sana.
It is a blessing for me to be here with God's people.
Ni baraka sana kuwa hapa na watu wa Mungu.
Since I was here 2 years ago,
Basi nimesema nilikuwa hapa miaka 2 iliyopita.
I have traveled to 12 other countries
Nimeenda nchi zingine 12 na narudi
and came back. And I've spent time in Kajiado,
na nikatumia muda wangu Kajiado, Tanzania, Turkana,
Tanzania, Turkana, Murang'a,
Murang'a,
and I keep finding
na naendelea kuangalia
that God has one people.
ya kwamba Mungu ana watu wake, watu wote ni wa Mungu.
We all have the same one word.
Zote tuko na neno moja.
We are all born of the same one spirit.
Tumezaliwa katika roho mmoja.
And because of the word and the spirit,
Na kwa sababu ya neno linaloletwa na roho huyo,
we serve the same Lord Jesus Christ.
basi tunamtumikia Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
We are one with each other.
Zote tuko pamoja, kila mmoja na mwingine.
If I go to America,
Basi kama nikirudi Amerika, hapata kuwa na Mungu tofauti.
there's not a different God. If I go to Malaysia, there's not a different God.
Nikifika Malaysia, kutakuwa Mungu tofauti.
If I go to Pakistan, there's not a different God.
Nikifika Pakistan, simkuti Mungu mwingine.
I find the same God all over the earth.
Namkuta Mungu huyu mmoja katika dunia yote.
And that's to the glory of the name of the Lord Jesus Christ.
Na hiyo ndio inayompatia Mungu utukufu wote.
He has bought for himself one people
Amejifanyia yeye mwenyewe watu wamoja
who worship him in spirit and truth.
wanaomwabudu katika roho na kweli.
My only problem
Shida yangu moja
in Revelation chapter 7,
katika Ufunuo kifungu cha 7
it says, before the throne,
inasema mbele za kiti cha enzi
there are people from every nation,
walipatikana watu kutoka mataifa yote, kila aina ya watu, kila aina ya watu, kila kabila.
every kindred, every tongue, every tribe. So now I don't know who to go worship God with.
Sasa sijui nani nitaenda kuabudu Mungu naye,
Because our worship may be, let's say, different in Pakistan.
maana ibada yetu inaweza kuwa tofauti Pakistan,
It's different in America.
pengine ifanyike tofauti Amerika,
Different in Iran.
ikuwe tofauti hapa, ikiwa tofauti Kenya.
Different in Kenya. Even the tribes that I've met worship different in Kenya.
Hata makabila ambao nimekutana nao wanaabudu tofauti kidogo katika Kenya hii.
And I love it.
Na nimependa yote hiyo.
Think of all the worship and the language and the songs that are coming up from all over the earth.
Fikiria juu ya kabila na aina za ibada zinazotoka katika dunia yote.
I believe that is what it says in the Old Testament.
Naamini hiyo ndio imesemekana katika Agano la Kale.
It is a pleasing aroma to God.
Ni mvuke wa kupendeza mbele za Mungu.
This worship from every nation and every place on the earth
Hiyo ibada kutoka kwa mataifa na kila mahali duniani, na hiyo ndio anahitaji.
is what he deserves. Because we love him, but he first loved us.
Maana si twampenda, lakini alitupenda kwanza.
Sometimes I don't know why he would love us.
Sasa sijui wakati mwingine nafikiria kwa nini alitupenda.
Because when I am born, I am so selfish.
Maana nilipozaliwa nilijipenda sana.
And I asked some Kenyans,
Na nikawa kama Wakenya wengine,
when your children are really small,
wakati watoto wenu ni wadogo,
Is one of their first words the same as children learn in America?
Maneno yao ya kwanza ni kama watoto ambao wamezaliwa Amerika.
Mine.
Ya mine. Yangu.
Is that true? Okay, but see, that's the nature we're born with.
Angalia, tumezaliwa hivyo.
Mine.
Yangu.
Mine.
Kitu yangu.
We are born with a heart that says,
Tumezaliwa na roho ambayo inasema,
not your will, but mine be done.
si mapenzi yako lakini mapenzi yangu.
And we know Jesus
Ndio tunamjua Yesu alililia Baba, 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 Baba,
cried out to the Father, Abba, Abba, not my will, but yours be done.
si mapenzi yangu lakini mapenzi yako yatendeke.
Amen.
Amen.
And he took our will to death on the cross.
Na akachukua mapenzi yetu kwa msalaba, na akainuka akafufuka tena,
And he rose to a life that lives in us,
na akatupatia uhai ulio ndani yetu,
that if we listen to the Spirit,
ya kwamba tunapomsikiliza Roho Mtakatifu
he will say, your will, not mine, be done.
atatufunza kusema mapenzi yako yatendeke, si yangu.
That is now the life that we have.
Na sasa hiyo ndio maisha tuliyo nayo
That is now the life. But,
kama ya mtoto,
Lucky, okay.
lakini
I'm sorry. But we have to grow to that.
tunafaa kukua kutoka hapo.
We have to grow from where we first get born again
Basi tunafaa kukua kutoka mahali tulikiri wokovu
and grow into the maturity of Christ,
na kuzidi kukua mpaka kukomaa kwa Kristo,
to where every time
mahali wakati wowote
I will say, your will be done, not mine.
nitazidi kusema mapenzi yako yeye yatendeke, si yangu.
I'm not there yet.
Mimi sijafika pale, bado sijafika pale, naendelea.
I'm not there yet. God is still working.
Bwana anazidi kunifanyia kazi, anazidi kunifanyia kazi.
God is still working. So if you ever feel
Kama ushawahi sikia
that you cannot face God,
ni kama huwezi kusimama mbele za Mungu,
just remember He loves you
kumbuka tu kwamba anakupenda
because of the cross, not because of anything we've done.
sababu ya msalaba, sio kwa sababu ya mambo ambayo sisi tunafanya,
And we can continue to live
na tunaweza kuzidi kuishi na kukua tukae kama Kristo.
and grow to be like Christ. Amen?
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, I don't know where that came from, but that was different than this morning. I'm going to say that the other thing I've loved traveling around the world, I'm sorry,
Niseme kuna jambo lingine napenda kuzunguka kutembea katika dunia.
is that God's people have a hunger for Him.
Nimekuta ya kwamba watu wa Mungu wako na njaa kwa ya kumjua.
And when you have a hunger,
Vile wewe unakuwa na njaa na mimi nakuwa na njaa,
and I have a hunger, it's a passion that burns together.
ni jambo ambalo linatuunganisha pamoja,
And again, a pleasing aroma to our God.
na hiyo inatoa pia harufu ya kupendeza kwa Mungu.
I want to, and you already prayed, brother, so I'm not going to re-pray over this, but I want to thank Brother David,
Nataka kumshukuru ndugu David, ndugu Sami, Morris ako wapi?
Brother Sammy, I'm trying to remember. I've got Maurice, I'm going to forget somebody. All right, Dustin, okay, there's Hannah, there's Matthew, and there's my niece Lydia.
Ako pale, ako pale, ako pale. Matthew, Enis, my niece Lydia, Masai mwenzangu.
She's my niece.
Ni niece yangu.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because she's Maasai like me.
Maana yeye ni Masai kama mimi.
What?
Unasemaje?
No, you see my teeth?
Unaona meno yangu?
I'm Maasai.
Hii ni Masai ingine.
You need to get your teeth done.
Poleni kwa hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Baba.
And I've also learned a few things
Nimejifunza mambo mengine machache
about the different tribes in Kenya.
juu ya makabila tofauti ndani ya Kenya.
So the Maasai don't clap.
Masai hawapigi makofi sana.
They don't. So if we have music going,
Ukiwa na muziki unayoendelea,
they go like this. And in Turkana,
Turkana,
in Kikuyu,
Kikuyu,
hallelujah.
haleluya.
Amen.
Say something. I don't know where I'm going, but I will get to the message, I promise.
Nitasema asitakaa sana na kuahidi.
Something we need to do
Jambo ambalo tunastahili kufanya
is to value each other.
ni kuweza kumhesabu mwingine wa maana kuliko sisi.
No matter your tribe,
Haijalishi kabila yako,
no matter your dance, no matter your worship, no matter your country.
haijalishi vile unaabudu, haijalishi vile unaabudu, haijalishi nchi yako.
We all have the same value
Sisi tumepewa dhamana moja kwa Mungu Baba.
to God our Father. So we should value each other the same way.
Kwa hivyo tunastahili kuhesabu wengine kuwa wa maana vile tulivyo.
Amen?
Amen.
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 Well, this year for Romi, I'm going to move now.
Labda nitakaa hapa sasa.
Brother David has shared with his leaders
Nilimsikia David akiongea na viongozi wake
that this is a year of fruitfulness
ya kwamba huu ni mwaka wa kuzaa matunda mengi katika Romi,
in Romi. And he must hear from the Lord
na anastahili kusikia kutoka kwa Bwana
what he is responsible for
kile ambacho anahitaji kufanya
and what he's accountable for.
na kile ambacho atatoa hesabu pia.
So each person that the Lord chooses to lead
Kila mtu ambaye Mungu anachagua kuongoza ako na kazi ya kufanya,
has an assignment. And we are only called to be, we're only supposed to be
na tunastahili, ndivyo tunastahili kuwa kutii sasa wito huo.
obedient to that assignment. So you are not to be obedient to your neighbor's assignment.
Wewe hautasikiliza wito wa jirani yako.
You have an assignment from the Lord.
Wewe uko na wito ama kazi kutoka kwa Mungu.
And Brother David has been given an assignment by the Lord.
Na kama David amepewa kazi na Mungu,
And we're going to read in the Word,
nitaendelea kusoma katika neno
John chapter 15 and verse 8.
Yohana 15 mstari wa 8.
John chapter 15, verse 8.
Yohana 15 mstari wa 8.
I'm sorry. I've got to give it up over here. Hallelujah. Wow. Go God. Tenda Mungu.
Tena Mungu.
Wow. That's awesome. And I did tell Brother David when I saw the children up here singing
Sikuambia David wakati niliona watoto hapa wakiimba,
that that is now in them.
sasa hicho kilicho ndani yao,
Even if they wander,
hata kama wakiondoka itakuwa ndani tu yao.
it will be there. So praise God for the work that is happening here.
Mshukuru Mungu kwa kazi ambayo inafanyika hapa.
So in John 15:8, it says this: "This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples."
Hivyo atukuzwa Baba yangu vile mzaavyo sana, nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu.
And there's a lot of mention in fruit in the Bible.
Kuna kutajwa kwingi kwa matunda katika Biblia.
In fact, there is more than I thought.
Nilikuta ya kwamba matunda yametajwa mara nyingi kuliko vile nilifikiria.
The Bible talks about the fruit of the tree,
Biblia imeanza kuongea juu ya matunda ya mti, matunda ya nchi, matunda ya uzao,
the fruit of the land, the fruit of the womb, the fruit of the vineyard,
matunda ya mzabibu, matunda ya mshambani, matunda ya utakatifu, matunda ya kazi yako, matunda ya njia zako,
the fruit of the fields, the fruit of righteousness, the fruit of your labor, the fruit of your ways, the fruit of wisdom, the fruit of your lips, the fruit of your deeds, the fruit of unfailing love,
matunda ya hekima, matunda ya kinywa chako, matunda ya matendo yako, matunda ya upendo usiopungua, matunda ya udanganyifu na matunda ya toba.
the fruit of deception, the fruits of repentance, and we end up
Na tunamalizia ya kwamba ni matunda ya Roho Mtakatifu.
with the fruit of the Spirit. There's no mention. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
There's no mention of the fruit of the Spirit
Haiwezi kutajwa tunda la Roho Mtakatifu.
until Jesus came and died, rose, and went to the right hand of God.
Hakukuwa kutajwa kwa matunda ya Roho Mtakatifu isipokuwa wakati Yesu alikufa, akafufuka na akarudi mbinguni.
Now that he has sent his Spirit,
Na vile amemtuma Roho Mtakatifu, sasa amekuja na kutupa matunda hayo.
we have the fruit of the Spirit. So I want to read the fruit of the Spirit
Kwa hivyo napenda kusoma matunda ya Roho Mtakatifu
in Galatians chapter 5,
katika Wagalatia kifungu cha 5
verses 22 and 23.
22, 23.
Galatians chapter 5, verses 22 and 23.
Wagalatia 5 kifungu cha mstari wa 22 na 23.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hamna sheria.
Amen.
Amen.
So I believe
Ninaamini
the best mangoes in the world
maembe yaliyo mazuri sana katika dunia yote yanatokanga hapa Kenya.
are right here in Kenya. And I have friends that would fight me over that.
Nina marafiki ambao wanajua jambo hilo sana.
But when a mango is on the tree,
Lakini wakati embe lilipo mtini
it starts off very small.
linaonekana likianza likiwa ndogo, na lazima liendelee kukua, lipate mbegu ndani yake
And it must grow to have seed in it so that it will continue to bear fruit.
ili liendelee kuzaa matunda.
And Romi is to bear fruit this year.
Na Romi itazaa matunda mwaka huu.
That means
Hiyo
that
inamaanisha
the fruit of the Spirit that is in us
ya kwamba tunda la Roho Mtakatifu ambalo liko ndani yetu
must grow.
lazima likue.
Must grow.
Lazima likue.
So when Paul visited churches
Wakati Paulo alikuwa akitembelea makanisa
in the book of Acts
katika kitabu cha Matendo ya Mitume na katika barua zake,
and in his letters, he said he was going to visit
alisema ninayatembelea yale makanisa
to see how they had grown in love,
nione kama vile yanavyoendelea kukua katika upendo,
to see how they had grown in patience,
nione vile wanavyoendelea kukua katika kuvumilia,
to see how they had grown in kindness,
nione vile wanavyoendelea kukua katika fadhili,
and how they had grown in faith.
na nione vile wanaendelea kukua katika imani yao.
So we must grow in faith.
Kwa hivyo tunastahili kukua katika imani.
There's a faith that we have when we're first born again.
Labda kuna imani tuliyokuwa nayo kutoka wakati tulipookoka,
And as we grow like the mango,
na hivyo tunapoendelea kukua kama mwembe, basi tunaongeza imani na tunakuwa na imani tena, tunazidi kuwa nayo, tunazidi kuwa nayo.
we're to grow in more faith, and grow in more faith, and grow in more faith, and grow in more faith.
Jamani, mrefu.
I love you, brother. I can pick on you if you don't mind.
Yeah, nakupenda hata pakiwa hivyo tu.
Amen.
Amen.
So I'm going to read a verse about faith.
Basi wacheni nisome mstari ambao unaongea juu ya imani.
Romans chapter 1,
Warumi kifungu cha kwanza
verse 17.
mstari wake wa 17.
Romans chapter 1, verse 17.
Warumi kifungu cha kwanza na mstari wa 17.
For in the gospel, the righteousness of God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, wenye haki wataishi kwa imani.
So what the writer of Hebrews is saying
Sasa mwandishi wa kitabu vile
is that we live by faith and we continue to live by faith.
anasema tunaishi kwa imani, tunaendelea kuishi kwa imani.
In the King James, it uses from faith to faith.
Katika kitabu cha King James inasema kutoka imani kwenda imani.
So we are all born with a measure of faith,
Yaani zote tulizaliwa tukiwa na kipimo cha imani.
born again with a measure of faith.
Tumezaliwa mara ya pili tukiwa na kipimo cha imani.
And that measure is to increase,
Na imani hii inastahili kuongezeka
to do the things of God on the earth,
ili izidi kutusaidia kufanya mapenzi ya Mungu duniani, kuendelea kushinda adui, kuendelea kushinda dhambi, kuendelea kushinda shetani na kushinda ulimwengu wote.
to defeat his enemies, to defeat sin, to defeat the devil, and to defeat the world. And we are to conquer in Jesus' name.
Na sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
I want to give you an example of faith.
Nataka kuwapatia mfano wa imani.
Jambo nimetahadharishwa.
He was too quick last time.
Najua mwingine ulifanya haraka sana.
So I want to give you an illustration
Nataka kuwaonyesha mfano
of what faith is like.
vile imani ilivyo.
Does everybody see the chair?
Kila mtu anaona kiti hiki.
Okay, there's a chair here.
Hapa kuna kiti kama uoni.
So my brother Sammy just exercised faith.
Ndugu yangu Sami pale ameonyesha imani.
He put his faith in that chair
Ameamini kwamba kiti hiki kinaweza kumbeba,
so that he didn't fall down on the ground.
ya kwamba asiweze kuanguka katika mchanga.
So this is just an example of faith,
Hii ni mfano mdogo tu wa imani,
but we must read the definition of faith from the Word.
lakini lazima tusome maelezo ya imani katika neno.
And we're going to turn to the book of Hebrews,
Tukienda katika kitabu cha Waebrania,
chapter 11,
Waebrania kifungu cha 11
verse 1.
mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 11, verse 1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Now faith is the confidence in what we hope for and the assurance of what we do not see.
Imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
And Brother Sammy,
Ndugu yetu Sami
he was hoping
alikuwa anatarajia
that this chair was going to hold him up.
ya kwamba kiti hiki akikalia kitambeba.
But how could he have faith in what he cannot see when he sees the chair?
Basi atakuwa nje na imani ambayo haelewi kama anapoangalia kiti hiki.
How is that an example of faith?
Sasa hii itatufunza aje juu ya imani?
Because Brother Sammy
Sababu ndugu Sami
could not see who made this chair.
maana hakujua nani alitengeneza hiki kiti.
And we cannot see the one who made everything around us.
Na vivyo hivyo hatuwezi kuona Mungu mtu aliyeumba vitu ambavyo viko zinatuzunguka.
But I trust in what I cannot see
Bado basi nina imani juu ya hata huyo ambaye simuoni, lakini kwa yale ambayo ninaona.
by what I see. So Jesus created
Kwa hivyo Yesu
the seen and the unseen.
aliumba vitu vinavyoonekana na vile ambavyo havionekani, na yeye ni Bwana kwa yote.
And he is the Lord of all. And if he tells Brother Sammy, sit in that chair,
Na kama akiambia ndugu Sami, kaa kwa kiti hiki,
listen, if the Lord tells Brother Sammy to sit in that chair,
kama Bwana akamwambia Pastor Sami, keti kwa kile kiti,
without even looking at the chair,
hata bila kuangalia kile kiti, anaweza kumwamini Yesu.
he can trust Jesus. He doesn't even have to look. He can just trust Jesus to sit down.
Si lazima akione, anaweza tu kumwamini tu hivyo.
And the reason we can trust Jesus
Na kwa sababu ya kumwamini Yesu ni msalaba, ni msalaba
is the cross. It's the cross. When I am struggling in my faith,
kabisa. Nikiamini hili moyoni, ndani ya imani yangu, ninaangalia imani yangu msalabani,
I turn my eyes to the cross. And I know Jesus died for me.
na ninajua Yesu alikufa kwa ajili yangu, na Bwana alinipatia Yesu kwangu.
And the Father gave Jesus for me. So then I trust that he is still my Father.
Bado ninaamini ni baba yangu.
He didn't stop being my Father just because it's hard. When I go through a trial, he didn't stop being my Father.
Wakati ninapitia mambo mazito, aniondokei aje kuwa baba yangu,
Because I consider the cross.
maana ninaangalia, ninaamini msalaba.
And Jesus told one of his disciples,
Yesu akaambia mmoja wa wanafunzi wake,
blessed are those who have not seen,
wamebarikiwa wale ambao hawajaona na bali wanaamini.
yet believe. That's us.
Sisi ni sisi, ni sisi.
That's us. We have not seen Jesus on the cross.
Hatujaona,
We haven't seen him rise up from the dead.
hatukumuona akiwa msalabani, hatukumuona akifufuka,
We didn't see him come with scars.
hatukumuona katika hizo alama zake,
And we did not see him ascend up to the right hand of the Father.
hatukumuona akirudi kwa mbingu kwa Baba, lakini tunaamini.
But we believe. And that's the faith that we start with.
Na hiyo ndiyo imani tunayoanza nayo.
So we need to grow like the mango.
Na basi tunastahili kukua bado kama mwembe.
We're going to read a story about faith.
Tukizidi kusoma neno juu ya imani.
It's in the Gospel of Mark,
Iko katika Injili ya Marko
in chapter 4,
kifungu cha 4
verse 35.
na mstari wa 35,
And we're going to read the rest of that chapter.
na tutazidi na tutasoma chapter hiyo kwenda chini.
That day, when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. And a furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern asleep on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him."
Tusome katika mstari wa 35 kifungu cha 4 cha Marko. Inasema hivi: siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wakauacha mkutano, wakachukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dharuba kuu, upepo wa mawimbi ukapiga kile chombo hata kikajaa maji. Naye mwenyewe alipokuwepo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu ya kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akawaambia habari, akaiambia habari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari zinamtii.
Amen.
Amen.
I want you to imagine, Brother Sammy,
Nataka kufikiria ndugu Sami
is that right? Is Jesus sitting in the boat?
atakuwa mfano wa Yesu aliyekalia katika boti hiyo.
Okay, so from here
Basi kutoka hapa ni bahari,
is a lake, and we are on the shore.
nasi tumeketi katika mahali palipokauka,
And Jesus has been teaching from the boat.
na Yesu anazidi kufunza kutoka kwa meli, kwa boat,
He's been teaching all of us about the kingdom of God.
akiwafunza watu juu ya ufalme wa Mungu.
I'm going to write you down the microphone. Asante, brother.
Thank you, brother.
So Jesus has been teaching all day
Sasa Yesu amekuwa akiwafunza siku yote juu ya ufalme wa Mungu, na ako katika merikebu, na ako katika bahari.
about the kingdom of God. And he's in the boat. And he's in the lake. And at the end of the day, he said, "Let us go to the other side."
Na mwisho wa siku akawaambia, twendeni ng'ambo ya pili.
So his disciples got in the boat with him.
Hivyo wanafunzi wake wakaingia kwa boti pamoja naye.
I'm going to ask this question.
Hebu niulize hii swali,
How many have been in a boat before?
wangapi walibebwa na boti? Washabebwa na boti ndemea makuitwe nisiwa ene mubea.
Okay, good. So, if Jesus, and if you have been in a boat or no,
Withi wa uwe ulikuwa kwa boti ama hujawahi,
if Jesus invites you to get in the boat with him,
kama Yesu akikualika uingie kwa boti pamoja naye
and he says, "Let's go to the other side,"
na anasema twende ng'ambo ya Pili, wewe utaingia kwa hiyo boti?
Will you get in the boat? Good, good.
Ndio, na hapa
Good, good. Okay.
yeah.
So we're all getting in the boat with Jesus.
Tumesema zote tutaingia kwa hiyo boti pamoja na Yesu.
Does Jesus know the storm is coming?
Je, nikuulize lingine, je, Yesu anajua kutakuwa na mawimbi huko?
Does Jesus know that the storm is coming?
Je, Yesu anajua kwamba kutakuwa mawimbi huko ndani huko?
Asante. Asante.
Ndio, thank you.
Yes, he knows.
Ndio, anajua, maana ndiye aliumba vitu vyote.
Because he created everything. He created the land and the lake and the wood that made the boat.
Akaumba nchi kavu, akaumba bahari na akatengeneza hizo mbao ambazo zimetengeneza boti, akaumba hali ya anga.
Created the weather. He knows.
Anajua.
So we all get in the boat with Jesus.
Kwa hivyo zote ni boti, boti kubwa, boti kubwa, sisi zote tuingie kwa hiyo na Yesu.
All of us. It's a big boat. It's a big boat. We're all in the boat with Jesus. Do we know the storm is coming?
Sasa sisi tunajua kwamba mawimbi yanakuja.
Do we know the storm is coming?
Sasa sisi tunajua kwamba mawimbi yanakuja, hatujui.
We don't know. And if we did know,
Na kama basi hatujui,
we might stay right here.
wacha nikae hapa.
And we say to Jesus and his disciples,
Kama hatujui tutasimama hiyo kando kabla hatujaingia.
Kwaheri.
Tuambie Yesu na wanafunzi yake, endeni salama, kwa heri.
So Jesus took the disciples in the boat without telling them
Kwa hivyo Yesu anawachukua wanafunzi wake kwa merikebu na hawaambii shida iliyoko.
they were going to be in a bad storm.
Hawajui kwamba watakuwa katika dharuba kubwa.
When we come to faith in Christ,
Wakati tunaingia katika imani ndani ya Kristo,
He doesn't tell us what bad storms are coming.
labda hatuambii mambo mazito ambayo tutaenda kuyapitia,
But we should still get in the boat with Jesus.
lakini bado tutaamini na tuingie kwa boti yake.
So now Jesus and the disciples
Sasa Yesu na wanafunzi wake wakaendelea,
are in this bad storm.
wakajikuta katika madharuba hayo.
The boat was about to sink.
Merikebu yao ilikuwa karibu kuzama.
Some of the disciples were good in a boat.
Wanafunzi wengine walikuwa wamezoea kukaa kwa boti kwa sababu walikuwa wavuvi.
They were fishermen. Some of the disciples were not good in a boat,
Wengine hawakuwa wamezoea kubebwa na boti hizi, kama huyo mkusanyaji wa
like the tax collector. But all of them were terrified of the storm.
lakini wote walipatikana na uoga katika dhoruba hiyo.
No matter how good they were as fishermen.
Haijalishi vile walikuwa na uzoefu wa kuvua samaki.
So now I'm going to ask the same question.
Basi sasa niulize swali lingine.
Did Jesus have to stop the storm
Yesu ilikuwa ni lazima asimamishe dhoruba
for him to make it to the other side?
ili waweze kwenda ng'ambo ya pili?
Did Jesus have to stop the storm
Ilikuwa lazima Yesu asimamishe dhoruba ili waende ng'ambo ya pili,
so that he could make it to the other side?
ya kwamba waweze kufika ng'ambo ya pili? Nani atajibu?
I'll wait. Did Jesus have to stop the storm
Je, ilikuwa ni lazima Yesu asimamishe hiyo dhoruba ili waende ng'ambo ya pili,
for him to make it to the other side?
kuwezesha wao kufika ng'ambo ya pili?
I don't think so.
Mimi sifikirii ni hivyo.
He could walk on water.
Si yeye na uwezo wa kutembelea juu ya maji, na ndio alitembea wakati juu ya maji katika dharuba.
And he did walk on water in a storm. So he did not need to.
Kwa hivyo haikuwa lazima kusimamisha hiyo.
So then the question comes to my mind,
Basi swali ambalo linaniingia katika akili yangu,
why did Jesus stop the storm?
kwa nini basi Yesu alisimamisha dhoruba hiyo?
So the disciples were terrified.
Kwa sababu wanafunzi wake walikuwa na uoga mwingi
And they went to wake him.
na wakaenda kumwamsha,
And Jesus was sleeping, sleeping, sleeping.
na Yesu alikuwa amelala, alikuwa amelala, alikuwa amelala.
Do you ever feel
Ushawaza ama kusikia ama fikiria
or maybe think that when you are in a storm,
wewe ukiwa katika dhoruba kali,
Jesus is sleeping?
naye Yesu hapa amelala?
I do.
Nafikiria ni kweli, siko peke yangu.
I'm not alone. King David wrote, "How long, O God? How long will my enemies surround me?
Hata ijalishi vile adui zangu watainuka na kunizunguka, ninaweka maisha yangu kwa Mungu.
How long will they mock me? They seek my life, O God.
He might have felt
Anaweza kuwa na upungufu
that Jesus was sleeping.
kwamba aliona Yesu amelala,
But Jesus knew the storm was coming.
lakini Yesu hata hapo alikuwa anajua kuna kuja dhoruba kali.
He also knew that his Father told him to go to the other side.
Pia alikuwa anajua kwa sababu Baba ndiye aliyemwelekeza kwenda katika ng'ambo ya pili.
So Jesus had faith in the Father.
Yesu alikuwa na imani ndani ya Baba,
The disciples had faith in the boat.
nao wanafunzi walikuwa na imani ndani ya boti.
Let me ask a question.
Hebu nikuulize swali.
Do you have your faith in a boat like the disciples, something in your life that you depend on more than Jesus?
Umeweka imani yako kama vile wanafunzi waliweka kwa boti? Kuna jambo unatumainia zaidi ya kumtumainia Yesu?
Because Jesus loves us,
Sababu Yesu anatupenda.
he will take whatever we have before him
Tu ataondoa chochote ambacho tulipata kukitumainia kabla yake kutoka moyoni mwetu, kutoka mioyoni mwetu.
out of our hearts. Out of our hearts. So God tests our hearts.
Kwa hivyo Mungu hujaribu mioyo yetu, na hivyo ndivyo majaribu ya dhoruba yanatufunza.
That's what storms do. Storms test two things that I know of.
Hiyo dhoruba inajaribu mambo mawili ninayojua.
What is my motivation?
Ni nini kinanipatia changamoto?
What is my love?
Ni upendo wangu uko namna gani?
In fact, I'll say it differently. What is my first love? That's better.
Upendo wangu wa kwanza ni upi?
What is my first love?
Upendo wangu wa kwanza ni upi?
So a trial, a storm will test what is my first love.
Basi hizo dharuba na matatizo katika maisha yatakuja kujaribu upendo ndani yangu.
It's also going to test
Na kingine ambacho itakuja kujaribu imani niliyo nayo.
how much faith do I have? How much faith?
Niko na imani kiwango gani? Kubwa, ndogo?
God knows.
Mungu anajua.
You and I don't know.
Wewe na mimi hatujui.
Sometimes I don't know that I have another love first before God.
Wakati mwingine sijui kama ninampenda Mungu kuliko kitu kingine.
And a storm will reveal it.
Na wakati nimepitia kwa matatizo itajulikana.
And when God is gracious enough
Na wakati Mungu ana huruma nyingi juu yetu kuleta hata hiyo dhoruba,
to bring a storm that reveals that my first love is not Him,
hapo itaonyeshana kama upendo wangu wa kwanza ni kwake.
God forgive me.
Bwana nisamehe, nisaidie Baba,
Help me. Give me the strength
nipatie nguvu ya kushinda haya, nipatie nguvu ya kushinda haya, maana wewe unastahili na unastahili kupata heshima ya kwanza.
to put you first in my heart. Because you deserve it, and you are worthy of first place. Help me, Jesus.
Nisaidie Yesu.
Amen.
Amina.
So a test gives us the opportunity
Sasa hiyo majaribu inapatia Yesu nafasi, wewe unaingia kutubu,
to repent, to be closer to God,
kuendelea kuwa moja na Mungu,
also to grow in my faith.
pia kuweza kuendelea kukua katika imani yangu.
So they woke Jesus
Wewe hivyo wakamwamsha Yesu,
and they said, "Don't you care?
wakamwambia wewe hujali, wewe huoni.
Don't you care?" We say that to God sometimes.
Wakati mwingi tunamuuliza Mungu yale maswali.
I'm being honest.
Wacha tukue wa kweli.
But I know that He does care.
Wangapi wanauliza Mungu haya maswali?
And I have to get in my heart to that place.
Na wakati mwingine naingia katika moyo wangu kufikia pale.
So why does God bring storms in our life?
Basi kwa nini Mungu analeta mazito kama dhoruba katika maisha yetu?
Doesn't He know what's first place in my heart?
Yaani ajui katika, anataka kuangalia nafasi katika moyo wangu.
Doesn't He know the level of my faith?
Je, anajua vile niko kiwango gani cha imani?
Yes, God knows.
Ndiyo Bwana Mungu anajua.
God knows.
Mungu anajua.
I don't know.
Mimi sijui.
I don't know.
Mimi sijui.
I need to find out what's the first love in my heart.
Nahitaji kuangalia sana ni upendo wa kwanza ni mgani katika maisha yangu.
I need to find where my faith is.
Pia nastahili kuangalia imani yangu imefika wapi.
God already knows.
Mungu tayari anajua.
So it says that God tests the hearts
Na inasema ya kwamba Mungu hujaribu moyo
for our benefit.
kwa faida yetu wenyewe.
So that's why God stopped the storm.
Na hiyo ndio maana Yesu akasimamisha dhoruba.
Jesus. Yes, Jesus said, "Be quiet, be still,"
Yesu akasema nyamaza, tulia,
for the disciples' sake.
kwa sababu ya wanafunzi, si kwa sababu yake, ni kwa sababu ya kusaidia wanafunzi kuwa wamefika mwisho wa imani yao, hawakuwa na imani nyingine,
Not for his, for the disciples' sake. That was the end of their faith. They had no more faith than that. Because They did not know who he was.
Maana hawakuwa wamemjua vile alivyo.
And they said, "Who is this?
Na wakaulizana, huyu ni mtu wa namna gani?
Even the wind and the waves obey him."
Hata dhoruba na upepo zinamtii.
Now that they know,
Vile hawakujua,
they have a deeper revelation of who Jesus is.
walipata ufunuo mkubwa sana kujua Yesu ni nani.
They have greater faith.
Walikuwa na imani kuu.
See, storms reveal more. They reveals where we are,
Na kumbe majaribu na dharuba zinafunua sisi ni nani, na inafunulia mioyo yetu.
and it reveals to my heart more of who Jesus is.
Tunazidi kumjua Yesu ni nani kwetu,
And now I can trust him more
na hapo ninaongeza imani kwake
as I go into this next storm.
ninapongojea madharuba nyingine.
So the next time
Wakati ule mwingine kukitokea dharuba katika bahari,
there's a storm on the sea, they already have enough faith for Jesus to say stop.
walikuwa wameshajua Yesu kwa njia hiyo, walikuwa wamemjua sasa.
They already know. And now their faith is increased.
Sasa nao imani yao ilikuwa imeinuka.
But God knows the perfect time for a test.
Na hivyo Mungu anajua ni wakati gani utapitia majaribu.
When we are going to school,
Wakati tunaenda shuleni,
the teacher knows the perfect time for a test.
mwalimu anakuwa anajua ni wakati gani atakuletea mtihani.
And most of the time during the test,
Na wakati mwingi katika mtihani ustahili kuongea kitu, unastahili kunyamaza.
they're not saying anything. They don't speak during the test.
Hauongei juu wakati wa kufanya mtihani.
Teacher, don't you care?
Unasema mwalimu, hujali ya kwamba hukutufunza hivi.
He's not saying, he's not doing it, he's not saying anything.
Anasema yeye haongei kitu au azungumzi kitu chochote,
And he does care.
lakini anajali.
But I have to grow in that.
Lakini lazima upimwe uweze kukua, niweze kukua kama huo mti wa maembe, nikue katika imani yangu, niweze kukua katika matunda ya Roho Mtakatifu, niweze kukua katika kumwamini Mungu.
I have to grow like that mango. I'm growing in my faith. I'm growing in the fruit of the Spirit. I'm growing in trusting God. And I can now trust him if this room had no light,
Na naweza kumwamini hata kama katika nyumba hii hakuna mwangaza,
and I walk into this room that I can't see anything,
nitembee katika rumu hii na sioni chochote,
and I can't even use the flashlight on my phone,
na siwezi kutumia kama mwangaza ka simu yangu,
and God tells me to take 10 steps this way,
na Mungu aniambie enda hatua 10 mbele,
take 7 steps that way,
na pande hiyo enda hatua 7, zunguka, kaa, keti.
turn around, sit down. As I know him more, I know there's a chair there.
Vile nitazidi kumjua vizuri, nitajua hii inawezekana.
I have to see less and less
Ninastahili kuona kidogo tu kidogo, nizidi kumwamini.
to trust him. Amen?
Amen.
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 So I want to talk about getting to the other side.
Ninataka kuongea juu ya kupita ng'ambo ya pili.
Romi is going to the other side
Romi inaenda ng'ambo ya pili,
because God said it.
sababu Bwana Mungu ameshasema,
And now we must all grow in faith.
na tunaendelea kukua katika imani,
And we're going to continue to grow.
na itazidi kukua.
We're going to continue to feed children.
Tutazidi kupatia watoto chakula,
But the food they're going to get
lakini chakula ambacho tunawapatia kwa sasa
is the food that outlasts this generation.
ni chakula ya kuwapeleka tu wakati wa maisha yao.
You're feeding this generation
Unalisha chakula watu hawa wakati huu
more than just food for the belly.
zaidi ya chakula cha tumboni tu,
It's food for their spirit.
bado wanapatiwa chakula cha rohoni, na hiyo ni mbegu ambayo itaweza kukua.
It's a seed that will grow. And we must go with God
Na basi tunastahili kwenda pamoja na mipango ya Mungu
in what he has assigned right here.
na kwa kile ambacho ametumana kifanywa hapa.
Amen.
Amen.
So we can go to the other side.
Basi tunaweza kujikuta ng'ambo ya pili.
And I want to say this.
Nataka niseme hii,
Many here are going through storms.
wengi hapa washapitia mambo mazito.
If we could be honest with each other, we'd probably all raise our hand.
Kama tunaweza kuwa tuongee ukweli, kama tushapitia mambo mazito tuinue mkono yetu.
I'm going through a great storm myself.
Mimi nimeshapita mambo mazito sana mimi mwenyewe.
Asante.
Asante sana.
But because the Lord has led me through other storms before,
Lakini Bwana Mungu alikuwa amenishindania katika dharuba zingine huko.
he has built my faith for this storm.
Sasa amefanya imani yangu ijengeke, ningojee hiyo dharuba ingine.
So let him build your faith for the storm that you're in And the ones that are coming.
Basi ajenge imani yako akikutoa katika dhoruba ambayo unapitia sasa, ukingojea hiyo ingine.
Trust our Father.
Jifunze kumtumainia Baba yetu.
When I'm in a storm, I usually do not understand
Wakati niko kwa majaribu, wakati mwingine sielewi ni nini inaendelea katika maisha yangu, lakini
what is going on, God. But I know that everything I need
ninajua chochote ambacho ninahitaji
is in the Jesus of the Bible.
imefichwa katika Yesu wa Biblia.
The Jesus of the Bible.
Yesu wa Biblia.
Do not listen to any other book about Jesus.
Msisikilize vitabu vingine ambavyo havina Yesu.
All the answers we need
Majibu ambayo tunahitaji yamefichwa katika Yesu wa Biblia.
are found in the Jesus of the Bible. Have I found them all?
Nimepata kila kitu?
No.
Aa, lakini bado namwamini zaidi ya vile nilikuwa nikimwamini.
But I trust him more than I used to. I've been a Christian 42 years,
Nimekuwa Mkristo kwa miaka 42
and I've had my own storms like you have had your storms.
na mimi nimepitia majaribu na uzito mwingi vile nyinyi mmepitia,
And God knows right where you are,
na Bwana Mungu anajua uko wapi,
just like he knew where the disciples were.
vile alikuwa anajua wanafunzi wanapitia nini.
And I don't mean physically,
Na simaanishi sana katika mambo ya kuonekana,
I mean in their relationship with God.
na pia namaanisha katika ushirika wako na Mungu.
If you remember, after Adam and Eve sinned,
Unakumbuka wakati Adamu na Eva walipofanya dhambi,
God came looking for Adam.
Mungu alikuja kumtafuta Adamu.
He said, Adam, where are you?
Akamuuliza, Adamu uko wapi?
Did God not know?
Adamu alijua?
God knew.
Je, Mungu alikuwa anajua wameshaanguka? Mungu alijua.
But God was asking Adam a question
Na ndio hapo Mungu alikuwa anamuuliza Adamu swali
so that Adam would know he was out of relationship with God.
ili Adamu ajue ya kwamba ameondoka katika ushirikiano wake na Mungu.
So again, it reveals our heart,
Pia anafunulia mioyo yetu,
because he's a good God
maana yeye ni Mungu mwema na anakupenda,
and he loves you. And he loves you right in the storms that you're in.
na anakupenda hata ukipitia mazito ambayo unapitia kwa sasa.
So I'm going to ask a couple of questions and then we're going to pray.
Sasa nitajaribu kukuuliza maswali fulani kitambo tuombe.
Do you need faith for the storm that you're in right now?
Unahitaji imani zaidi kwa hayo mazito ambayo unapitia?
Do you need more faith than you started this storm with?
Unahitaji imani kubwa kuliko ile ulikuwa nayo wakati ulianza katika kujaribiwa kwako. Amen. Thank you, Father. Asante Bwana.
Thank you. If you can, keep your hands lifted up to God.
Kama utaweza zidi kuinulia Bwana mikono yako, maana zote tunajipeleka mbele za Bwana.
We are all coming before God right now. Father, we're asking.
Baba, twauliza,
We don't understand the storm.
hatuwezi kuelewa tunapitia haya kwa nini.
Even if I think I understand the storm,
Hata vile ninafikiria ni kama ninaelewa kabisa, nimejikuta sielewi.
I really don't. But Lord, you completely understand.
Lakini wewe Bwana, nimejua ya kwamba unajua kila kitu.
You know everything about the storm.
Unajua kila kitu juu ya dhoruba hii.
You know when it started.
Ulijua ilianza lini?
You know when it will end.
Unajua vile itamalizika.
You know how hard it's going to be.
Unajua vile itapitia uzito pengine.
So we are asking, Father, for the faith that we need to stay in the boat with Jesus
Basi twaomba Baba, ili imani ambayo tunahitaji sasa tuweze kukaa katika boti moja na Yesu na tuzidi kukuamini ya kwamba tutafika ng'ambo ya pili, maana wewe ni mwaminifu.
and trust you that we are going to the other side. Because you are faithful. And we ask you, God,
Na hata tukiendelea, endelea kuongeza imani yetu.
to increase our faith. Father, I'm going to ask for faith for healing over every sickness and disease.
Baba, twaomba ukaponye, ponya kila mmoja ambaye ni mgonjwa.
Lord, faith for finances,
Oh, yule ambaye anapitia uzito wa kifedha, wakiwa na uzito wa kulipa school fees,
to pay for school fees, faith for clothing,
basi hata kuweza kununua manguo, hata imani ya kupata chakula, hata imani ya kujenga uhusiano wetu wa kifamilia, maana wewe ni Mungu na tunaliita jina lako.
faith for food, faith for the relationships in our home. Because you are God, and we call on you. You alone have the words of life.
Wewe peke yako umebeba maneno ya uzima.
We need your life.
Tunahitaji uzima huo, na katika Yesu utukufu wote ukurudie, nguvu zote na mamlaka yote, milele na milele.
And to Jesus be all the glory, all the power, all the honor, forever and ever. Amen.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Father.
Asante Baba.
I'm going to close very quickly with what I shared at the end of the last meeting.
Nitajaribu kufunga haraka kwa yale ambayo niliongea katika mkutano ule wa kwanza.
The Lord woke me up early this morning,
Bwana alinena nasi asubuhi.
and He was dealing with me about fruitfulness.
Alikuwa anaongea, anazidi kuniongelesha juu ya kuzaa matunda.
And He said that personal fruitfulness
Akasema kuna matunda ya kibinafsi katika hii.
will lead to public fruitfulness.
Mazao ya kibinafsi itaonekana katika wingi wa watu.
As the kingdom of God within grows,
Vile ufalme wa Mungu unaendelea kukua ndani yetu,
then the kingdom of God without will grow.
nao ufalme huo wa Mungu utaonekana na watu wote.
We are to grow in the secret place with our Father
Lazima tuendelee kukua katika mahali pasiri na Baba yetu,
so we can take that growth to an open place.
na ili hiyo kukua kuonekane katika uwanja mkuu.
We are to feed ourselves
Lazima tujilishe wenyewe, tujilishe wenyewe ili tuwe na uwezo wa kulisha wengine.
so that you can feed others. There is a time to be in the closet with God,
Kuna wakati tunastahili kuwa katika siri na Mungu,
and there's a time to come out of the closet and share God.
na hiyo inatupatia nguvu ya kutoka kwa watu na kuwaambia habari za huyu Mungu.
And then we will have faith
Basi hapo tutakuwa na imani,
that will go to the next generation.
na imani ambayo tutaipatia hicho kizazi kingine,
It'll go to this generation and the next generation.
ambayo itatoka kizazi hiki na kufikia hicho kizazi kingine.
And because
Na kwa sababu
our children are going to have children,
watoto wetu watakuja kubarikiwa na watoto, na wao watazidi kubarikiwa na watoto, na watazidi kuwa na watoto,
are going to have children, are going to have children, then the kingdom of God will continue to grow.
na ufalme wa Mungu utaendelea kukua ndani yao,
And it will be bigger tomorrow than it is today,
na itazidi kuwa kubwa kesho kuliko vile ilivyo leo,
because at least one person will get saved.
kwa sababu huyu mtu mmoja ataokoka leo.
Did I already ask the question, how many believers were in Kenya? I did that the first service. I don't remember if I did it in this one. When Jesus walked the earth, when Jesus walked on the earth
Wakati Yesu alitembea huku duniani na wanafunzi wake,
with his disciples, how many believers were in Kenya?
huku Kenya kulikuwa na wangapi ambao wamemwamini ama wameokoka? Wakati wa Yesu Kenya kulikuwa wangapi wameokoka?
Zero. Sufuri.
Hakukuwa, sufuri, hakukuwa watu wameokoka.
When Jesus walked the earth
Wakati Yesu alitembea duniani na wanafunzi wake,
with his disciples, how many believers were in America?
waumini wangapi walikuwa Amerika?
Sufuri.
Zero.
Look, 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 look.
Angalia sasa, angalia sasa, angalia, angalia, angalia.
And in all the earth, he has people that praise his name.
Katika dunia yote ana watu ambao wanalitukuza jina lake, na itaendelea hivyo.
And it will continue. It says in Isaiah, of the increase of his government,
Imesemekana katika Isaia ya kwamba kuongezeka kwa ufalme wake haitakuwa na kipimo, haitakuwa na kipimo.
there will be no end. No end. So let's go ahead and be fruitful
Basi tuzidi mbele na kuzaa matunda
and pass the kingdom to the next generation.
na tupeane huu ufalme kwa kizazi ambao kinakuja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana awabariki sana. Basi Mungu ametupatia neno. Wangapi wameelewa na maneno ya siku ya leo? Haleluya. Yamewekwa kwa njia rahisi nzuri,